Kwa upendo wa Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Assumpta Maria Tegete, ninatokea Jimbo Kuu la Katoliki Tabora na mimi ni mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Katoliki Tabora. Jimbo hili kuu la Katoliki Tabora lina parokia 28. Katika mwaka huu tunajiandaa kufanya miaka 50, jubilei ya miaka 50 ya WAWATA. Kwa namna pekee katika jimbo letu, utume huu au umoja wa kina mama uliasisiwa kutoka Tabora mwaka 1972 pale Kipalapala. Kumbe waasisi wa kwanza kabisa wa umoja huu wa WAWATA wanawake wa Katoliki Tanzania kwa namna pekee ulitokea kwetu Tabora. Kumbe kwa namna pekee wana Tabora tunatakiwa tushangilie na kujivunia miaka 50 kwamba sisi ni waasisi. Tulimtoa Sista Mapalala ambaye alikuwa mwenyekiti msaidizi na tulimtoa katibu katika Jimbo Kuu la Tabora. Wanawake wa Katoliki ni wanawake wote wanatakiwa kushiriki umoja huu. Na kiingilio cha umoja huu ni ubatizo. Kumbe unapobatizwa tu wewe ni mwanamke Mkatoliki, na tunaanza kufanya kazi na wewe kuanzia miaka 14 na kuendelea. Hivyo wanawake wote tunaomba tushikamane, tusimame ili tuweze kuenzi chombo hiki ambacho sasa kinafikisha miaka 50. Chombo hiki ni kwa ajili ya kuwaunganisha wanawake wote katika kiroho, kimwili na kiuchumi. Kama mnavyojua tumeumbwa ili kumtumikia Mungu, tumpende, kumtumikia na kumjua, na mwisho turudi kwake mbinguni. Kumbe tumewekewa chombo hiki mahususi na madhubuti wanawake ili kutusaidie kurudi kwa Mungu kama alivyotuumba kama wanawake wenye tunu mbalimbali. Katika parokia yetu tumeanza maandalizi mbalimbali. Kama mnavyojua, mwezi Septemba tulizindua miaka hii 50 kwa kuwasha mishumaa katika parokia. Na baada ya kuzindua tumeendelea mikakati mbalimbali ambayo sasa kila parokia itatembeza mshumaa kigango, jumuiani na kila kaya, tukitembeza sanamu ya Mama Bikira Maria na mshumaa. Na tunapotembeza hapo tumeandaa sala maalum kwa ajili ya kuenzi mwaka huu miaka 50 na maombi maalum ambayo watu mbalimbali watayatoa kwa kusherehekea siku ya miaka 50. Na sambamba na hilo tunategemea pia kuandaa WAWATA chipukizi ambao nataka tutembee nao, kwa sababu wanawake ndio tunda kubwa la kanisa na tunataka hao wanawake tukue nao pamoja. Hivyo katika mikakati ya miaka 50 tunaibua pia kundi kubwa la WAWATA chipukizi hawa ambao tunategemea tuwaibue mwezi wa 6, na ikifanikiwa tuweze kuzindua rasmi kwa hawa kwa michezo mbalimbali, sala mbalimbali, maonesho mbalimbali ya kazi za mikono ya wanawake na vipaji mbalimbali ambavyo wanawake wanavyo. Kwa namna pekee tunapofanya mchakato huu tutakwenda sambamba na kushirikiana na halmashauri walei, tutashirikiana na UWAKA, tutashirikiana na utume wa Mtoto Yesu na VIWAWA. Kwa namna pekee pia tunamshukuru sana mkurugenzi wetu Padri William Monela. Tunamshukuru sana Baba Askofu ambaye yuko sambamba nasi na kuendelea mchakato huu. Na pia kata kama sisi jimbo la Tabora tumeadhimia kuweka alama ambayo itatusaidia sisi wanawake, alama ambayo itadumu kwa muda wote. Kama waasisi tutajenga nyumba ya kulala wageni katika kituo chetu cha hija kule Ifucha. Mchakato huo tumeuanza kwa kutaka kila mwanamke katika jimbo letu aweze kuchangia shilingi 2000 kila mmoja, ili tuweke alama ya kudumu kama wanawake ambao tuna dira ya kuongoza kila kitu. Tukifahamu mama ni kila kitu, dira hiyo itaongeza kila kitu. Na nyumba hiyo itasaidia kufanya mafungo mbalimbali ili tuweze kukua kiroho, kimwili, na hata hivyo itawasaidia wamama mbalimbali kufanya shughuli zao mbalimbali tukishatengeneza ile nyumba ya kulala wageni. Hiyo ni mikakati yetu ambayo tunaendelea. Kinachotakiwa kila mama wa Tabora, kila mahali mlipo, tuweze kushikamana, tuweze kuamka, tuweze kuweza kuchukua kwa moyo, kwa upendo mkuu, kuweza kufanya hili jambo kwa moyo wa kushikamana, kupendana. Ni wakati wa kupendana. Kama tunavyosema katika salamu yetu ya miaka 50, ni umoja, Upendo, ushikamano ambao unatakiwa tuweze kufikia lengo letu. Na tukiangalia kwamba salamu yetu inatuambia kwa upendo wa Kristo tumikie na kuwajibika. Hivyo jamani, tujiandae kutumikia, tujiandae kuwajibika ili miaka 50 hii kweli tuonekane Tabora ni waasisi kwetu iliyotoa waasisi kutoka katika jimbo letu. Wakina mama kutoka parokia zote na wakaribisheni kwa hali na mali, na wakaribisheni mje tukae wote kwa pamoja, leteni mawazo yenu, mbinu mbalimbali, tufanye nini, tushikamane wapi, tuende wapi, tuoneshe njia za kwenda na dira. Na wakaribisheni sana sana tunapoita mikutano mwezi wa 3 tukutana pale Igunga, tunapokutana katika CCT hapo mje na mawazo mbalimbali ya kujenga. Na wakaribisheni sana wote bila kukosa. Na kilele cha jubilei yetu itakuwepo hapa, itakuwepo Dar es Salaam, makao makuu ya Baba Askofu Teki. Tunawakaribisheni mje kwa wingi, tumekaribishwa. Kila jimbo litatoa washiriki 100. Kumbe tujiandae na gharama zetu. Bahati nzuri itakuwa mwezi wa 9, tumeshavuna na Mungu ametujalia kupata chochote cha kuweza kushiriki na kupata nauli ya kuja kujumuika. Na wakaribisheni sana Dar es Salaam, mtuunge mkono siku ya kilele tuwe wote. Kwa hiyo karibuni sana.